Unafanyaje wewe? Bwana bwana, bwana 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 bwana.
Kudadadeki, sio timu ya penati wewe.
Wewe unafanyaje godi?
E bana.
Ngoja, unafanyaje godi?
T.
Mashetani sasa hayo.
Sikiliza. Hapa nimekuja. Unaona pale juu pale? Pale ni kwa Prime Minister, Waziri Mkuu pale, Kassim Majaliwa. Lile eneo lake. Pamoja na kwamba tunajua ni mshabiki kindakindaki wa Madunduka wa Makolo. Lakini leo tumemletea mashtaka rasmi. Mimi nikiwa kama Godi Yanga, kuna timu hatuielewi. Timu inafunga penati 12 katika michezo 14 ya ligi. Sio kitu cha kirahisi rahisi ambacho hakuna kufanyiwa madhambi shekhe.
Sasa si wanafanyiwa madhambi? Oi.
Kama madhambi yale yalotokea jana, yani mtu anasema kuna madhambi yalitokea tuyaoni. Huyu alo control mpira, mara wengine wanasema yule kashika, mara huyu mbona kapoka kadi jekundu alokuwa pona Kapombe, huyo Kapombe yenyewe ndo kampiga mtu mtama. Yani haieleweki. Sio hiyo tu. Matukio ni mengi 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 ambayo mechi zao zinaisha, watu wanaulizana goli sio goli. Sio mpira unaisha, watu wanajaji viwango vya wachezaji. Unajua mechi za Yanga, wakiwa Yanga wanacheza, mechi ikiisha watu wanaanza kuzungumza performance ya Kibwana Shomari imerejea kiwango kikubwa, washabiki wameridhika, wanatunza pesa. Si umenielewa? Watu wanaangalia urejeo wa Khalid Aucho, mnajaji, yani watu wanapata cha kuzungumza. Khalid Aucho kwenye eneo la midfield vipi? Watu mpira unaisha wanaulizana Djigui Diarra injury, Msheli amekaa golini, mmeonaje kiwango cha Msheli, save alizofanya, namna ambavyo alivyokuwa anapiga pasi nini, yani kuna vitu mnazungumza, mpira unaisha mnamzungumza Dube kapiga hat-trick, imekuwaje? Hat-trick ya namna gani? Magoli yamefungwa kwa staili gani? Au juzi hapa kafunga goli moja ka assist chuma moja, si ndio? Kwenye ushindi wa mabao 4. Mnajaji kiwango cha Dube kacheza kwa asilimia ngapi kwenye asilimia 10? Shekhe, Yanga ikicheza tutajadili viwango vya wachezaji wetu, performance na quality. Wenzetu wakicheza wanajadili hili goli sio goli, hii penalty.
Wanajali bwana, Mpanzu kawaka leo.
We usindaga we, wote tunaona kwenye mitandao hii penalty sio penalty, hili offside au sio offside.
Mpanzu. Mpanzu. Bwana. Bwana.
Yani kinachojajiwa pale, baadaye wanaenda wanakwamia eneo moja ambalo hilo eneo hilo wataanza kulalamika hiki kiwanja hakifai, tuame, Yanga ashaingia.
Bwana.
Wanaenda wanaanza kulalamika wachezaji wao performance mbovu. Hivi wewe kweli unashinda man of the match atoka kule?
Maana kazuia michomo mingi.
Nisikilize. Yaani timu yako inashinda, hamna mchezaji aliyoperform kuliko timu pinzani. Sijui unanielewa? Yanga anashinda man of the match Ibrahim Bacca, man of the match Shadrack Kiboka. Si hakuna mechi ambayo tumewini man of the match akatoka kwenye timu nyingine. Yaani si tushinde na pira jingi, hafu mchezaji bora mechi atokee huko, hata kama kaokoa. Ataokoa, lakini huku kuna watu wataperform zaidi alookoa. Lakini kwa wenzetu man of the match katoka Nyanda.
Sema Mpanzu mali nakaa.
Kudadadeki akikontrol kulia anapiga na kushoto nje, akikontrol kulia anapiga kushoto, kipa kadaka, vishuti havina afya, kiwango kibovu tena juu katika mechi ambayo amecheza ovyo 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 ovyo.
Bwana. Bwana. Bwana bwana bwana.
Wale waliingia na mentality moja, ngoja nikwambie, mashabiki wa Madunduka wameingia na mentality moja mbaya sana. Waliamini Mpanzu kuna kitu atakiongeza kikubwa zaidi kwenye
Na kaongeza kitu kikubwa.
alichokiongeza Mpanzu na anachocheza yule Mutale ni sawa tu.
Bwana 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 bwana.
Sasa kwa nini?
Mutale na Budo ni sawa.
Budo huyo Mutale Joshua na huyo Mpanzi, si Mpenzi, anaitwa Mpenzi Mpanzu ni Msenene.
Bwana bwana bwana, kuwa na heshima bwana.
Anaweza kana kama Mpenzi, anaitwa Mpenzi Msenene nini? Yani anavyocheza ni hovyo hovyo hovyo. Mimi katika karia ya wachezaji ambao wamekuja nchini, naamini wachezaji wa kimataifa wa ovyo waliokuja, yule naye yumo.
Nani yumo?
Elia Mpanzi, sijui Elia Mpenzi yumo.
Bwana bwana bwana.
Sasa kama wewe hutaki, tizama anavyocheza kwa dakika chache.
Acha mambo yako godi.
Maana ya kwanza achana dakika chache, alafu anataka kujiona mjuaji kuliko wengine waliowakuta ndani. Hivi wewe huyo Mpanzi sijui Mponzi anavyocheza na Chasambi nani bora?
Mpanzu wa kimataifa yule.
Kwani nini? Si ndio maana wakati mwingine wakina Chasambi wanalia wana mind. Yule na Karabaka, wewe mchezeshe Karabaka.
Bwana bwana, goli goli.
Yule na Karabaka, kocha mwenye akili kabisa mpira.
Madunduko watapoteza mechi hivi karibuni, sio muda mrefu, kwa sababu mwalimu wao anaforce kuonekana na timu wakati timu hana. Kwanza ule Dibula si Dibula si ndo Debola si Debola yule, shida tupu. Ukisogea kwa huyo mpanzu su mpenzi takataka, halafu wanaye mmoja huyo ribausa hivi la TTG, lile la night club lile wanaliita nani, achana huyu bausa TTG, Ateba, Lionel Ateba
Nani una ate top striker yule.
yule bausa TTG si anakuwepo pale
Yule unaambiwa hakuna mshambuliaji Tanzania kama yule.
nini, control mbovu, yani speed hakuna, yani anachotegemea yeye akitembea tu anainama uwanjani ajiona faza basi, anajiona faza, kumbe mpira wenyewe ovyo kabisa.
Hakuna. Eh?
Magoli yake manne, mawili penati, mawili kamkumbe kamkumbe.
Lakini yuko super MVP pale. Jean Charles Ahoua.
Yule kazi inayomfaa ni moja tu, kwenda kulinda walevi ba.
Jean Charles.
Aende titi, yule mimi afu unajua shai kumuona TTG Lonji pale kama yupo pale huyo ndo wenyewe hamtaki hata kumuona, anakwambia mchezaji line mchezaji line yule au wenyewe
Jean Charles. Au mnaumia kwa sababu wako juu? Wanasema mnaumia wako juu bwana.
na zile penati zake, kuna siku mashabiki watakuja kumwamba makofi, sababu kazoea kufunga magoli ya penati ananyata hivi. Sasa watu watamchungulia mpaka dakika ya mwisho, ananyatia wapi? Yule kuna siku atakuja kumwamba makofi penati zile watu hawana, yani zile penati watu wanaenda roho juu tu wanazofunga zile. Watu wako nazo roho juu kwa sababu watu wanataka penati toka huko tandika.
Weka mua.
Wewe unafika pale yani watu wanasema huyu kama penati hivi uko uwanjani. Ndio maana mwalimu siku hizi hata kumpanga mpange. Shekhe Sidi Ramovic, pira la Kijerumani. Saizi wanayanga timu yao wameiona imerejea kwenye kiwango, performance kubwa, kila mtu anaridhika. Na tuliwaambia mimi wakati tunaenda Lubumbashi niliwaambia tunaanzia hapa, hii ndio turning point yetu. Hapa kiwango chetu tutaanza kukiona, kwa sababu unaona baada ya kila mechi wachezaji wanavyosulubishwa mpaka unawaonea huruma. Kuna muda yani unamuomba Ramovic, bwana Ramovic wasamee. Juzi nungunungu pale KMC, nungunungu yuko jukwani, kocha kageuka kamuona, akamwambia wewe shuka, kama ni mchezaji wa timu yangu shuka.
Tufanye kazi.
Nungunungu akashuka haraka iwezekanavyo, akaambiwa watoto na wenzio ambao wamemaliza dakika za mwishoni mwishoni, na wewe zunguka nao uwanja. Hiyo mpaka unamuombea nungunungu kocha yeye. Hatari. Lakini wakiwa fiziki wale, si ndio tuna enjoy. Wakiwa fiti wale, si ndio tunafurahia. Wewe uone Azizi sasa hivi akiweka msuli tu, wawili wajigonga chali. Sasa leo Dodoma Jiji tulianza na bao 2, tukaja bao 3, tukaja bao 4. Mkono unakaribia. Kaeni attention.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.